Ili mchezo uweze kuanza. Baada ya sala, kila mtu atakwenda kusimama nafasi yake kulingana na mfumo ambao imeweza kutengenezwa au imeweza kuundwa. Wakati huo huo, Peter Waweru Kamako anapuliza kipenga kuashiria bismillah. Basi moja kwa moja Thomas Trucha, mwalimu kwa faida ya AFC Leopards, wanakwambia there's only one lion in the jungle. Huyo ni Robert Matano. Jaribu kuingia Victor Otieno, leta cross juu kwa juu, unapita kwa Brian Bwire, unakwenda nje.
Hassan Shoka Beja alikuwa amechelewa. Krosi nzuri sana hiyo, iwapo ingepata mlengo, kwa maana
Kati kati kwa Kiahama, jaribu kugeuka na zibwa Michael Duor, chezewa visivyo hapa. Boniface Koyo Munyendo, natoka njano ya mapema kweli kweli yake Michael Duor. Mike tumia mguu wa kulia kuimimina cross, kichwa cha Kiahama kurudisha ndani, unaguswa kwenda kuondoa. Tutumie akili katika kuweza kulinda.
tazama krosi yake Clifton Miheso wakati anaisubiria tu Brian Yahama.
Unaguswa kisigino, anageuka vizuri, nafasi hey! Naupiga nje,
Tazama kisigino chake Eric Kapaito kiliita wakati anachagua tu sehemu ya kuweka mpira kule, kisigino kizuri sana lakini kuumaliziaji ama umaliziaji wake Joseph Mwangi kiduchu tu pale angewatanguliza wanamvinyo wa Tusker siku ya leo.
tuliziwa uzuri, anakwenda chini na ambao bado endelea. John analala Manware hapa, alikuwa anataka kuondoka lakini akalaliwa Manware na Hassan Beja Shoka. Aguero Victor Otieno anaipiga, anakwenda.
Tazama Victor Otieno Aguero kwa mara nyingine tena kajaza langoni, lakini
Clifton Miheso Ayisi anaurudisha tena ndani, kichwa kile
wakati amepata nafasi ya kupiga free header, hii ilikuwa ni nafasi yake Clifton Miheso kuweza kujaza goli la kwanza mchezoni, lakini
naweta nauganya vizuri. Peter Waweru Kamako anasema imetosha kwa kipindi cha kwanza. Zimeweza kushinda ligi mara 12. Zungumzia Tusker, zungumzia AFC Leopards. Wakati huo huo Peter Waweru Kamako anapuliza kipenga kuashiria ndio 45 za mwisho ziweze kuanza moja kwa moja.
wameweza kufunga magoli matano. Kwa hivyo kulikuwa na ukame kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili huenda tukashuhudia.
Kapaito
Tazama nafasi yake Eric Kapaito hapo awali, turning nzuri, shuti nzuri katikati ya mabeki wawili, au kuweza kufinya space ile.
jaribu kuingia katikati, inapiga pasi na naso uzuri, anatafutwa Eric Kapaito sasa, kaunta nzuri, anachezewa madhambi na Vincent Mahiga Junior, anakula mwenyendo kadi,
Alikuwa ameondoka kwa uzuri Lawrence Luvanda,
bado anao Victor Otieno. Anapigwa kabari bwana. Anapigwa kabari Levin Joseph Odhiambo.
mchezaji ambaye amesumbua sana Victor Otieno Aguero.
Hassan Beja anatafuta pa kucheza pembeni kwa Clifton Miheso. Ayisi
Nafasi nzuri kwa mara nyingine tena kwake Clifton Miheso, lakini alikuwa kwenye nafasi nzuri Boniface Onyango Kajos.
Nafasi kwake Eric Kapaito sasa pembeni, tafuta kipande, achezewa madhambi, njano inakuja kwake Casey Odhiambo. Boniface Onyango kuswa, lazimika kuweza kutumia mkono wake wenye nguvu zaidi na kuweza kutoa mpira huo.
Tekniki nzuri aliyoitumia Boniface Onyango Kajos, lakini akanyumbuka kwa uzuri.
Cha Tusker,
Tazama mpira wake Boniface Onyango Kajos kwa mara nyingine tena, ilikuwa nzuri kabisa.
reaction ya hali ya juu kutoka kwake Peter Waweru Kamako na vilevile wauguzi.
Walipatana kichwani Rooney ama Ronald Sichenje Bebeto na mwenzake Boniface Onyango Kajos waweze kujaa uwanjani.
Mashabiki hao ambao wameweza kujitokeza siku ya leo. Menyanyuka Boniface Onyango Kajos, good thing, lakini heko na kongole kwa wauguzi ambao walikuwa haraka kuweza kufika katika eneo la tukio. Lakini wakati huo huo Boniface Kajos Onyango anaambiwa ndio anakula yellow for obstruction. Anaumimina ndani nzuri kule, unadunda, hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kuweza kushambulia. Peter Waweru Kamako, mhadhiri wa hisabati katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta, lakini hakukuwa na mapumziko yale ya maji au water break.
Azam TV, burudani kwa wote.